Utumiaji wa huduma za bima ya afya umetajwa kuwa bado si mzuri, kwani ni asilimia 27 tu ya Watanzania waliojiunga na mifuko mbalimbali ya huduma hizo, jambo ambalo linachangiwa na uelewa mdogo miongoni mwa jamii kuhusu mifuko hiyo. Kaimu mkurugenzi wa sera na mipango wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Edward Mbaga amesema hayo wakati wa uzinduzi wa huduma mpya ya bima ya afya ijulikanayo Afya Wote, ambapo amesema wananchi bado wamebaki na mawazo ya sera ya zamani ya utoaji huduma za afya bure, lakini wakati umefika wa kubadilika na kuingia kwenye mfumo huo utakaowarahisishia upatikanaji wa huduma za afya bila gharama zozote pindi wanapougua.
Ni watu kama 36 milioni ya Watanzania tunategemea kutoa fedha ili ugharamie huduma ya afya ukiugua. Kwa hiyo haitufikishi mahali pazuri, kwa sababu ninahisi japo hatuna utafiti unaothibitisha kwamba ni asilimia ngapi ya Watanzania wanakosa kabisa huduma wanapokuwa wameugua, lakini inawezekana wapo Watanzania wanaoshindwa kupata huduma kwa sababu ameshindwa kugharamia.
Akizungumzia bima hiyo mpya, afisa mtendaji mkuu Zurich Group Sudi Simba, ambao ndio waliobuni huduma hiyo na kuishirikisha kampuni ya bima ya Jubilee, amezitaja gharama za bima hiyo kuwa ni shilingi 174,000 kwa mwaka kwa familia ya watu wanne, na kila anayemiliki kadi ametengewa kiasi cha shilingi milioni 2.5 kwa mwaka. Bima hii tayari imeanza kutumika katika hospitali mbalimbali Tanzania bara na visiwani, na wako katika hatua za mwisho za kuanza kutumika katika vituo vya afya.
Kwa hiyo pia tumeiomba serikali, tumeshawaandikia barua, tumeiomba serikali watupatie ruhusa ya kutumia hospitali za serikali kwa maana ya zahanati, hospitali za wilaya, za mikoa. Ingawa sasa hivi tunazo hospitali kubwa kubwa kwa mfano Muhimbili, Amana na zinginezo, lakini zile ambazo tayari ziko upande wa Jubilee.
Wenzetu wananchi watupe muda, tutaona hii product itakavyoendelea, kwa sababu product ni dynamic. Product haiwi kwamba hiyo 174,000 itabakia hivyo hivyo. Ikiwa performance ya product itakuwa nzuri, hiyo bei inaweza ikapungua. Ikiwa ni mbaya, inaweza ikaongezeka.